Yes, karibu katika podcast yetu ambayo hii inaletwa kwako na mimi Dr. Ibrahim Chenza. Inaitwa Go Big or Go Home. Kwa hiyo utachagua wewe uendelee kuwa mkubwa au uende nyumbani. Lakini yote ni katika swala zima ya kujifunza. Hii inakuletea viongozi mbalimbali katika kampuni ya BF Suma ambao wamefanya vitu fulani na wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo sitakuletea losers, nitakuletea watu ambao tayari wana achieve vitu fulani na wana vitu ambavyo wamefanya. Leo niko na mgeni wetu hapa ambaye huyu mgeni nataka ajitambulishe yeye anaitwa ni nani na atakuelekeza mengi kulingana na jinsi ambavyo nitakuwa namuuliza maswali. Kwa hiyo kuwa tayari, jiandae kuweza kujifunza. Utajifunza mambo mengi na utaelewa mambo mengi ambayo hata ulikuwa huyaelewi, leo utayaelewa. Kwa hiyo karibu sana katika podcast yetu ya Go Big or Go Home, na mimi ni Dr. Ibrahim Chenza. Haya, mgeni wetu karibu.
Asante sana.
Hebu ujitambulishe ili watu wanaokutazama waweze kufahamu wewe ni nani.
Naam, kwa majina naitwa Elisante Hamadi Mshana, ni distributor na kiongozi katika kampuni ya BF Suma.
Asante sana. Hebu tupatie historia kidogo kabla ya kujiunga na biashara yako hiyo ya network marketing na kampuni ya BF Suma. Ulikuwa unafanya nini before?
Kabla ya kujiunga nilikuwa nimetokea kwenye biashara ya tatu nafikiri katika maisha yangu toka nianze kufanya harakati za kutafuta maisha. Ilikuwa ni biashara yangu ya tatu ambayo ilikuwa ni kufungua chapchapu account zile za benki NMB, lakini pia nilikuwa na NMB wakala na masuala yote ya transaction kama Tigo Pesa. Ndio ilipotokea huko. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nakuuza mtumba na nimekuwa nikifungua au nikisajili line za simu kabla ya kujiunga na kampuni ya BF Suma.
Ehe, hebu tuambie sasa baada ya hapo nini sasa kikakufanya mpaka ukaikuta hii biashara na ukaanza kuifanya?
Ili nije kufanya hii biashara ni kwamba kwanza nilikumbwa na changamoto ya corona. Kipindi hicho corona ndio inashika hatamu sana. Watu walikuwa na hofia kukutana na watu na kadhalika. Hapo nilikuja kuacha kazi nilikuwa naifanya sababu contact zilikuwa ni nyingi, sababu nakutana na watu kila siku. Kwa hiyo nikaacha kazi ile, nikaja kwenye kazi ambayo pia yenyewe haikunihitaji pia niifanye, sababu nilikuwa nimeenda kuuza mitumba. Kwa hiyo nimefika hapo, mafua mengi, wateja wanakukimbia. Kwa hiyo hapo ndipo nilipokutana na mtu ambaye alinielekeza kwamba unaweza kufanya biashara ambayo itakusaidia. Kwanza utapona hizo aleji zako za mafua na hujui kama una corona kipindi hicho. Kwa hiyo nilipokuja BF Suma nilikuja nikiwa nahitaji kwanza nipate kwa nini kuna suluhisho hapa. Kwa hiyo nikajifunza kwamba naweza kupata suluhisho, na aliyenielekeza aliniambia kitu ambacho kilinivutia sana. Aliniambia biashara nyingine hazifanyiki kirahisi kwa sasa, lakini hii biashara inafanyika kirahisi kwa sasa kwa sababu tuna suluhisho la kuwasaidia watu matatizo ya hiyo corona ambayo inakufanya ukose kitu cha kufanya.
Asante sana. Sasa nataka nijue wakati unaanza hii biashara hukupata wasiwasi au hofu yoyote au kitu chochote ambacho labda kilikufanya ukajisikia hivi, je, mimi naweza au siwezi?
Hofu ilikuwepo. Hofu ilikuwepo, lakini nilijipa wakati fulani hivi kuwaangalia watu ambao wamepata mafanikio. Mmoja wa watu ambao nilijipa nafasi ya kuwaangalia hasa zaidi ni yule ambaye alinishirikisha. Nilimuona yuko tofauti na alivyokuwa awali, lakini sikuishia hapo. Niliangalia pia watu ambao alikuwa akinielekeza, ikiwemo Dr. Chenza ambaye nilielekezwa kwamba huyu ni kiongozi wangu na ana mafanikio. Kwa hiyo nilikuwa nikimfuatilia kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa namuona sehemu mbalimbali, ikiwa ni sehemu za kanisani, nilikuwa nikiangalia kwa umakini kwamba ni kweli haya mafanikio ni ya kwake. Kwa hiyo hata hivyo nilipokuwa naona anakuja na gari yake, anatoka, anakuja, anatoka, nikaanza kuamini. Kwa hivyo vitu kama hivi ndio vilifanya vinivutie zaidi kwamba inawezekana, na kwa sababu niko karibu na watu ambao wana mafanikio, basi niifanye hii biashara.
Kwa kawaida watu wengi wanasema biashara network marketing ni ngumu. Na kwa sababu ni ngumu kwa mtu yoyote yule anayeanza na kama hana experience before, maana kuna vitu vingi ambavyo vinakatisha tamaa. Hebu tuambie jambo moja tu, ni jambo gani ambalo lishawahi kutokea kwenye maisha yako uka give up? Yaani ukaona kabisa sasa hapa mimi siendelei na hii kitu. Alafu nini kikakufanya urudi tena uendelee?
Katika maisha yangu jambo ambalo lilikatisha tamaa kwamba siwezi kufanya hichi kitu kabisa na nikarudi, sijui kama swali lako linalenga kwenye biashara hii au kwenye kitu kingine tofauti.
Mimi nipo kwenye biashara tayari ya network marketing, niko ndani. Umeanza.
Niko ndani, okay.
Je, hujaikata tamaa? Yaani wewe umeenda smooth moja kwa moja?
Ya, kuna kipindi nilishakata tamaa.
Tupe kidogo.
Yes, kuna kipindi nilishakata tamaa kwa maana ya unapokuja kwenye biashara ya market network unahitaji kuwa na mentor, unahitaji kuwa na mtu ambaye anakuongoza.
Kwa hiyo kuna kipindi niliona kama nakosa mtu ambaye ana moja kwa moja ananiongoza. Kwa hiyo nikaona ni kama basi niache sasa, kwa sababu sina mtu ambaye anaweza kuniongoza kirahisi. Lakini kabla sijafanya maamuzi kama hayo, nilipata mtu ambaye ananishika mkono. Kiukweli ni kwamba siwezi kuzungumza sana kitu ambacho kilinivutia zaidi kwa huyu mentor, lakini kiukweli alinishika mkono kwa namna fulani hivi. Alikuwa akinijali sana, alikuwa akiona kwamba kuna baadhi ya vitu natakiwa kuvipata. Hata aliponiona sipendezi, alitafuta kupata namna ambavyo naweza kupendeza. Lakini hata alipoona kwamba nakata tamaa, alikuwa akiniita akiniambia usikate tamaa, kuna sehemu unataka kufikia. Kwa hiyo ukiwa na mentor au ukiwa na mtu ambaye anaweza kukumentor vizuri, huwezi kugive up kwenye biashara ya market networking.
Okay, sawa. Sasa hapo hapo kwenye swala la changamoto. Kuna changamoto ambazo unaweza ukazipitia, lakini katika changamoto hiyo unaipitia, at the end of the day unatoka umejifunza jambo fulani.
Yes.
Hebu niambie changamoto moja ambayo umeipitia, either ulizingua au ulileta bla bla wewe mwenyewe, na katika hiyo kuna kitu umejifunza sasa ukaona okay, hapa kuna lesson ambayo nimeijifunza na lesson hii unaweza ukashare na mtu fulani aweze kusikiliza.
Changamoto ambayo mimi mwenyewe binafsi niliona kama nilizingua ni changamoto ya kutokusikiliza na kujifunza. Kwamba kitu chochote unachokianza lazima uanze kusikiliza, alafu ujifunze, alafu uwe mtulivu kwenye kujifunza, utulie, ujifunze, na ukijifunza anza kufanya. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nahisi kwamba kwangu ilikuwa ni changamoto ni kwamba ninapojifunza sifanyi, najifunza alafu nakaa tu. Lakini baadaye nilipoona kwamba nahitaji nikijifunza kwanza nitulie, nipate nijisubmit kwa mtu. Yaani wewe kama unataka mafanikio, jisubmit kwa mtu kwamba mimi nataka niongozwe na mtu fulani. No matter what, utafanikiwa tu pale utakapokaa na kusikiliza unachofundishwa.
Okay, sawa. Kwenye network marketing kuna kitu ambacho tunasema, mimi kwa sababu na experience kwenye biashara, watu wengi huwa wanayakwepa majukumu.
Ndio.
Kuna majukumu ambayo unatakiwa uyafanye, lakini watu wengi wanayakwepa kwa kuhisi labda majukumu yale sio ya kwao, lakini baadaye yanakuja kuwa cost.
Ndio. Ndio.
Kuna majukumu ambayo ushakuyakwepa afu baadaye akaja kukucost, ukaona unahitaji uyarudie tena urekebishe makosa.
Ndio.
Hebu nini?
Kwenye market networking unahitaji kuwa kiongozi. Unahitaji kuwa kiongozi unaoongeza maarifa yako kila siku. Kwamba nina watu ambao nawaongoza. Mimi ni kama mkurugenzi. Nahitaji kuwaongoza hao watu vizuri. Sasa kama utakuwa unategemea kwamba kuna mtu atakuongozea hawa watu, itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa, kwa sababu hawa watu wanahitaji support yako. Unahitaji kujifunza kupitia wewe, unatakiwa ufanye ili nao wafanye. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho nilikiona ni cha muhimu sana ni kwamba nijifunze namna ya kuongoza watu wengine ili nipate mafanikio na kuwainua watu wengine.
Haya, kwa yule ambaye anaendelea kusikiliza na kutazama, tuko na kiongozi Mshana ambaye yeye ni kiongozi kwenye kampuni ya BF Suma, na hapa anajaribu kushare uzoefu wake mbalimbali, nini ambacho amekipitia.
Ndio.
Mr. Mshana, nirudi kwako. Nina jambo moja ambalo nataka nilizungumzie kwako, nikuulize, labda kama unaweza ukanipatia majibu. Wakati fulani unapojenga team tunajua unadili na watu, na watu hawafanani katika tabia, katika mitazamo, katika njaa, pushing factor inayomsukuma yeye kuweza kutafuta nini?
Ndio.
Mafanikio. Je, kwenye timu yako ni wote wanafanya kazi au kuna wengine walishaacha biashara?
Hapana, sio wote ambao wanafanya kazi, wengine walishaacha biashara.
Una timu ya watu wangapi?
Na timu ya watu 665 kwa sasa. Yes.
665 kwa sasa. Na una muda gani kwenye biashara?
Nina muda wa mwaka kasoro miaka miwili kasoro mwezi mmoja.
Miaka miwili kasoro mwezi mmoja kukamilisha miaka miwili.
Yes. Kamilisha miaka miwili.
Okay, umekwenda fast.
Yes. Yes.
Na katika watu ambao hao uko nao kwenye timu 600 na wangapi ambao wanakuwa active kwa mwezi? Yani unajua kabisa idadi hii ni watu ambao wanafanya kazi hawajaacha biashara bado.
Watu ambao wako active ni karibuni watu 80.
80 katika 600.
Yeah, watu katika 600.
Kwa hiyo hii ni fundisho kwa mtu anayefanya network marketing. Sio lazima watu wote wafanye kazi.
Yes.
Kwa hiyo haijalishi katika watu wanaofanya, wewe endelea na hao wanaofanya.
Sio lazima watu wafanye kazi. Yes. Yes.
Hebu niambie, katika hao watu 600 ulionao na 80 wanaofanya kazi, achievement gani kubwa ambayo umeshaipata mpaka sasa hivi kwenye kampuni ya BF Suma?
Achievement kubwa ambayo nimeipata kwenye hii kampuni ni achievement ya kupata safari, ambayo ilikuwa ni ndoto yangu kubwa.
Okay. Wow.
Sikuwahi kuwaza kupata hiyo safari hapo kabla, na naweza kusubutu kusema kwamba ni kitu ambacho ni kipya sana hata kwenye ukoo wangu, kwamba Sio rahisi tu mtu kupanda ndege na kuruka ndege. Kwa hiyo achievement yangu kubwa ni hiyo kwamba nimepata safari, lakini achievement yangu nyingine kwa kupitia hao watu tu 80 nimekuwa ni mtu ambaye nimeweza kununua usafiri wangu mwenyewe binafsi.
Wow.
Sipandi daladala kwa sasa, yes.
Safi safi.
Lakini pia nina bonus ya kutosha, yani ile mishahara ambao wanalipwa watu ambao wanasema tumesoma kweli kweli, mimi napata mshahara ambao mtu anasema nimesoma na professional.
Hongera sana Mr. Mshana.
Shukrani sana.
Kwa kumalizia, ninajua kwa sababu nimekuwa kwenye biashara kwa muda sasa, ninajua moja ya kitu ambacho huwa kinawasababisha watu wengi ni kuanza kuendelea kupanda ngazi kwenda juu. Unajua kila ngazi ina hatua yake.
Ndio.
Yaani kila hatua na ngazi. Ukishamaliza hatua ya kwanza, maana yake kuna ngazi zingine zinakuja kukupeleka hatua ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Umeshapata hiyo achievement ya safari. Achievement gani nyingine ambayo unawish uweze kuipata na ni lini unataka uipate?
Ya achievement nyingine ni achievement ya kupata gari.
Okay.
Ya kwamba baada ya kupata safari sasa, manake nimesaidia watu wengi sana.
Umesema una usafiri tayari. Usafiri unao ni usafiri gani?
Yes. Usafiri ambao niliokuwa nao sasa hivi ni usafiri wa kawaida. Nina usafiri wa pikipiki.
Ah, pikipiki. Hongera sana.
Pikipiki. Shukrani sana.
Usichukulie poa mzee. Kuna watu wanakanyaga kwa mguu, yaani unavyoongea kama pikipiki, yani usafiri wa kawaida hamna, sio kawaida.
So, yes. Yes. Hapana.
Kuna mtu miaka 40 anakanyaga kama wana wa Israeli.
Yes, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kuna mtu kila siku harufu za makwapa kwenye daladala ni za kwake.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Wewe sasa hivi upandi tena. Kwa hiyo hongera sana.
Yeah, ni kweli sipandi daladala kwa sasa. Asante sana.
Yes. Kwa hiyo umesema nini kingine ambacho unakiwish?
Ninachokiwishi sasa hivi ni kupata gari, na hii ni gari ambayo ninaiwish sana nipate kwa sababu sio kawaida. Yaani ni gari ambayo inatolewa na kampuni yangu na inatolewa kwa takwimu za mwaka huu kwamba wanatoa gari ya bei gani, nimesikia watatoa gari ya kuanzia milioni 35 plus.
Okay. Milioni 35 plus.
Yeah, kwa hiyo utaona ni gari ambayo yes.
Hapo sasa tunazungumzia Harrier hivi. Na wewe unapenda gari gani kwenye hapo hiyo 35 milioni?
Na 35 milioni kwa
Kwa sababu lazima una plan ya gari ambayo unaitaka kuweza kununua.
yeah, 35 milioni ni Harrier kusema kweli, natapenda hiyo Harrier, tako la nyani, yes.
Ni Harrier eh? Harrier tako la nyani. Hatari sana.
Yeah.
Sasa nikuulize swali moja.
Ndio.
Una familia?
Ndio, na familia.
Kwa hiyo familia yako pia ni wanufaika wazuri sana wa hii biashara.
Yeah, ni wanufaika wazuri kwa maana ya kuishi vizuri na afya zao.
Kuna mtu anakusikiliza na anatamani aanze biashara.
Ndio.
Hebu unaweza ukamshauri nini yule mtu ambaye haamini kwenye biashara ya network marketing, ana wasiwasi, anaona kama hizi vitu ni bla bla. Hebu mwambie maneno mawili tu katika sentensi kadhaa, namna gani, yani nini afanye ili aweze naye kupata achievement ambazo umezipata. Kwa sababu kiukweli nimebahatika kuangalia picha zako kipindi unaanza biashara. I'm really inspired. Yani mimi mwenyewe nimeangalia. Unajua tunashinda mara nyingi wote ofisini, tunakuwa pamoja. Kwa hiyo ni ngumu kumuona mtu kama amebadilika kwa sababu kila siku unamuona. Lakini nilipopata bahati ya kuangalia zile picha zako za zamani, nafikiri zinapita kwenye screen hapo, hata mtazamaji anaweza kaziona.
Ndio.
Inaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo ulikuwa umechoka.
Kweli.
Hali ilikuwa ni ngumu. Hebu mgeni au mtu mpya ambaye anakusikiliza unamshauri nini?
Nachomshauri mtu ambaye hajaanza biashara hii tena anahofia ni kwamba kwanza hakuna mafanikio ambayo ni rahisi. Yaani tunasema mafanikio sio kitu rahisi, la sivyo yasingeitwa nini? Mafanikio.
Mafanikio.
Kwa hiyo kama unaona kuna namna ambavyo kama unaona picha hapo zinapita namna ambavyo nilikuwa, ni kweli nilikuwa niko hivyo, lakini nilikubali mchakato. Nilikubali mchakato sababu nilipitia kuona pia kuna watu waliofanikiwa. Mimi ninajifunza kwa watu waliofanikiwa. Na ndio kitu ambacho cha kwanza nilifundishwa kwamba hebu jifunze kwa watu waliofanikiwa. Jifunze kwa watu waliofanikiwa. Kwa hiyo wewe kama una wasiwasi kuna watu wamefanikiwa. Sasa kama kuna watu wamefanikiwa, jifunze kwa watu waliofanikiwa. Hata hivyo unahitaji kufuata mchakato. Yaani ni nini unakitaka? Nini unataka kufanya? Anza kuangalia mchakato, lakini system. Mimi nilifundishwa pia kwamba ili upate mafanikio lazima uwe na system. Uwe na watu unafanya nao kazi, lakini kuwe na kitu ambacho kinakukutanisha na hawa watu, kwa maana ya product au bidhaa yoyote ambayo itakufanya upate matokeo mazuri.
Yes.
Kwa sababu wewe kama una product au una bidhaa, maana yake una kitu cha kukutanisha wewe na mtu mwingine.
Yes.
Kwa hivyo lazima utapata mafanikio. Na mafanikio yetu sisi ambao tunahitaji mafanikio ya kweli ni yale mafanikio ambayo yatakuhitaji upande ngazi kwa ngazi, kama unavyosema kwamba huku unaanza kupata mafanikio ya kawaida kwanza, madogo madogo, and then unaenda juu zaidi. Ndio maana unaona hata mchakato namna ambavyo tunaanza hii biashara, unaanza kama ulivyo. Ndio maana inakuhitaji wewe kwamba uamue kwamba nakuja kama nilivyo.
Lakini nitahitaji kupata maarifa kutoka kwa watu waliotangulia. Kwa mtu yeyote ambaye anataka kuanza hii ambayo tunaizungumzia hapa biashara hii, awe na afungue ubongo wake, akubali kujifunza, aanze kujifunza taratibu, aanze kujifunza kwa watu waliotangulia, watu ambao wamepata mafanikio, aanze kufanya, usisubiri kwamba ufanyie, anza kufanya. Wakati mwingine nilianza kufanya hii biashara nikiwa nina mavazi yale yale ambayo mtu akiniangalia hawezi kuelewa, lakini nini ambacho kilikuwa kichwani kwangu ndio mtu alikuwa anasikiliza. Kwa hiyo kuna mtu alishindwa kuangalia kile ambacho nimekivaa, lakini alisikiliza kile kitu ambacho nakisema na alikubali kuungana na mimi.
Asante sana.
Yes.
Watu wanakuangalia na wanatamani. Kuna mtu anaangalia podcast hii na anatamani, okay, natamani huyu Mshana aniongoze.
Yes.
Na wewe uweze kumsimamia, uweze kumwelekeza. Unaweza ukataja namba zako za simu ili iwe rahisi yeye kuweza kukupata.
Yes, mimi ninatumia.
Waangalie usoni, waangalie usoni huko na watamke.
Yes. Kama kuna mtu anahitaji kufanya kazi na mimi, kwanza mimi ni kiongozi ambaye nina maono makubwa na ninahitaji kuwa na timu kubwa sana. Niko tayari kumsaidia yoyote ambaye anahitaji kufanikiwa kweli kweli. Na uwe serious, nitakufundisha mpaka utakapofanikiwa. Niko tayari kwa ajili ya mtu yoyote ambaye anahitaji kwamba aende mbele zaidi, atimize ndoto zake. Nitakutajia namba zangu hizi hapa, unitafute kwa 0712 81 81 00. Andika neno fursa au kipato endelevu, utanipata na nitakufundisha kile ambacho unahitaji ufikie katika ndoto zako.
Asante sana Mr. Mshana, mimi nikushukuru sana. Tumekuwa na chat ambayo nafikiri ni wakati mwingine tena tutataka tuzungumze tena na tena. Na umeshaandaa passport yako kwa ajili ya safari?
Asante. Yes, nimeandaa passport yangu.
Unayo tayari?
Yes.
Sasa umejipanga. Kwa hiyo tayari kwa ajili ya safari.
Yes, tayari kwa ajili ya safari.
Basi mimi nikushukuru sana, asante kwa muda wako. Next time nikikualika tena usisite kuja tuweze kushare mawili matatu.
Shukrani sana.
Nafikiri itakuwa ni baada ya wewe kuweza kuwa umesafiri sasa, umefanya nini? Umerejea, ili mtu mwingine aweze kuona namna gani inawezekana.
Sawa. Asante.
Na tutazihitaji sana picha zako za safari, excitement.
Asante sana.
Kwa hiyo ukienda safarini piga picha kweli kweli, ili tunapoonyesha mtu aweze kuona jinsi ambavyo ulikuwa umefurahia na vile ambavyo ulikuwa umeenjoy.
Asante.
Mpaka hapo tumefika mwisho kwa segment hii ya leo. Nilikuwa na kiongozi Mshana. Huyu ni kiongozi katika kampuni ya BF Suma ambaye ameshare uzoefu wake kwa kidogo tu. Hii lengo ilikuwa ni wewe uweze kupata historia yako, kwa sababu wengi wanakuwa wakinilaumu, Chenza uko peke yako kwenye biashara, tumekuona peke yako ukifanikiwa, wengine hamwafahamu. Kwa hiyo podcast hii itakuletea watu wote ambao wameshafanya na wamejitahidi kufanya biashara na wana matokeo. Mimi nitakuwa nakuletea watu wenye matokeo ili wewe unajifunza kutoka kwao, ujue wanapitia experience gani na namna gani, uanze kuwafuatilia. Lakini pia utaweza kujifunza kupitia uzoefu wao, wao wamepitia nini na wamefanya nini mpaka hapo walipofikia. Kwa mimi nikushukuru, asante sana. Karibu katika episode nyingine itakayokuja muda si mrefu. Endelea kuzifuatilia hizi, jifunze, elimika, badilika. Lakini kubwa ni go big or go home. Asante sana.